Taliban imetangaza ushindi nchini Afghanistan baada ya kuteka mji mkuu Kabul na kutamatisha karibu miaka 20 uwepo wa Marekani na washirika wake nchini humo.
نو کوم د شرع مطابق قوانین چې دا حکومت ومني، موږ د دې سم کوم ستونزه نه لرو.
Wapiganaji wamechukua ikulu ya rais, serikali imeanguka huku Rais Ashraf Ghani akikimbia. Msemaji wa kikundi hicho ameuambia mtandao wa habari wa Al Jazeera, vita vimekwisha.
امریکایانو سره کومه ستونزه چې هواره شوې، هغه په دې شکل ده چې دی به په موږ غرض نه لري، موږ
Kabul imeingia kwenye machafuko na wakazi wa raia wa kigeni wamekuwa wakijaribu kutoroka. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa mji mkuu, shuhuda alizungumza na vyombo vya habari kwamba wafanyakazi wameacha madawati yao na watu wanakimbilia ndege. Kabul ulikuwa mji mkuu wa mwisho nchini Afghanistan kudhibitiwa na Taliban, kasi ya udhibiti wa miji ukiwashtua waangalizi wengi. Wanamgambo hao waliweza kuchukua udhibiti baada ya wanajeshi wengi wa kigeni kuondoka nchini humo. Rais wa Marekani Joe Biden ametetea kujiondoa kwa wanajeshi wa Marekani akisema kuwa hakuweza kuhalalisha uwepo wa Marekani usio na mwisho katikati ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vya nchi nyingine.
Forfeited away the leverage that was needed to withdraw in a way.
Zaidi ya nchi 60 pamoja na Marekani na Uingereza zimetoa taarifa ya pamoja ikisema watu wa Afghanistan wanastahili kuishi kwa usalama na utu, na kwamba usalama na utawala wa kiraia unapaswa kurejeshwa mara moja.
This withdrawal to so callously disregard human life almost every metric as we just seem to hold up our hands and say we quit is really upsetting.
Pia walitoa wito kwa Taliban kumruhusu mtu yeyote anayetaka kuondoka kufanya hivyo na kuweka barabara, viwanja vya ndege na vivuko vya mipaka wazi. Watu wanakimbia na kujificha. Taliban waliamuru wapiganaji wao kuingia Kabul Jumapili baada ya kuwazuia mapema nje kidogo ya jiji.
د جو بایډن لپاره د موږ مشوره هم دا ده چې د خپل تګلاره خپله کړه او خپل عسکر وباسي د ملک نور د ملک
Walisema walikuwa wakienda kuzuia machafuko na uporaji baada ya vikosi vya usalama kuacha sehemu za mji mkuu. Picha zilizotangazwa na mtandao wa televisheni wa Al Jazeera zilionyesha wapiganaji ndani ya ikulu ya rais wakipiga bunduki. Kuingia kwa Taliban mjini Kabul kulikuja baada ya Rais Ghani kukimbia. Maelezo ya mahali yalipo hayajathibitishwa, lakini Al Jazeera ikimtaja mfanyakazi wake akisema alikuwa amesafiri kwenda Tashkent katika nchi jirani ya Uzbekistan. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa Facebook lililoelekezwa kwa raia wa Afghanistan, Bwana Ghani
دی په یعنې غم کې ووځي که دی په لاس جوړ شوی نظام په افغانستان کې اوس چلیږي.
A message or a threat.
alisema alifanya uamuzi mgumu kuondoka ili kuepuka umwagaji damu katika mji mkuu.
د موږ خبر هم ورته هم دا دی، اخطار هم ورته هم دا دی.
Taliban ilishinda ushindi kwa njia ya upanga na bunduki na wana jukumu la kulinda heshima, ustawi na heshima ya watu, alisema hivyo.
او د جهاد لپاره بالکل آماده یو. موږ په جهاد باندې نه ستړي کېږو، په زخمو باندې نه غمجن کېږو، په شهادت باندې نه دردېږو.
Rais alikosolewa na wanasiasa wengine kwa kuondoka.
موږ که شهیدان شو انشاءالله،
Mungu atamwadibisha na taifa pia litahukumu, alisema Abdullah Abdullah, mwenyekiti wa Baraza Kuu la Upatanishi wa Kitaifa la Afghanistan.
موږ په فاتحانه توګه کابل ته انشاءالله ننوځو.
Kulikuwa na hofu huko Kabul wakati Taliban walipokaribia ushindi. Wakazi walielekea uwanja wa ndege wakiacha magari na kusafiri kwa miguu kwa nia ya kutaka kutoka nje ya nchi. Mwanafunzi mmoja wa miaka 22 aliiambia BBC kwamba alikuwa ametembea kwa zaidi ya saa 5. Anasema, miguu yangu inauma, ina malengelenge, napata shida kusimama. Kwa sasa naondoka. Nafikiria juu ya familia yangu. Hawana njia yoyote ya kutoroka. Sioni mustakabali wetu.
Now that American soldiers have all but left Afghanistan, the UN Taliban leadership held tight.
Ubalozi wa Marekani ulisema kulikuwa na ripoti ya ufiatuliaji risasi katika uwanja wa ndege wa Kabul na kuonya raia wake kujilinda, kwani hali ya usalama inabadilika haraka. Katikati ya jiji, foleni kubwa zilikuwepo kwenye benki siku nzima wakati watu walipotaka kutoa pesa. Mbunge wa eneo hilo Farzana Kocha alizungumza kuwa watu hawajui la kufanya, wengine wakikimbia au kujificha ndani ya nyumba.
نو کوم د شرع مطابق قوانین چې دا حکومت
Kulikuwa na ripoti za mapigano na majeruhi katika wilaya ya mji huo Kwarbak. Msemaji wa Taliban Suhail Shahin alizungumza kuwa watu huko Kabul hawana haja ya kuwa na wasiwasi na kwamba mali na maisha yao ni salama.
Marekani imepeleka maelfu ya wanajeshi kusaidia kuondoa wafanyakazi wake na wa Afghanistan ambao walisalia katika ujumbe wake. Helikopta zinazosafirisha wafanyakazi wa ubalozi ziliweza kusikika juu ya jiji siku ya Jumapili, na kulikuwa na ripoti za moshi unaopanda karibu na eneo la ubalozi wakati nyaraka muhimu zikiharibiwa. Karibu wanajeshi 600 wa Uingereza wameshatumwa kusaidia operesheni yao ya kujiondoa.
To get over to that new government, be it by the Taliban or anybody else, that nobody wants Afghanistan once again to be
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson alisema kipaumbele chake ni kusaidia raia wa Uingereza na wale wote ambao wamesaidia juhudi za Uingereza zaidi miaka 20 kutoka Afghanistan haraka iwezekanavyo.
The West collectively should work together.
Alitoa wito kwa nguvu zenye nia moja kufanya kazi pamoja na kutotambua serikali yoyote mpya bila makubaliano. Nchi nyingine pia zinawahamisha raia wao na kupunguza uwepo wao nchini Afghanistan na wakati mwingine hufunga balozi zao kabisa. Urusi imepanga kuitisha mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kujadili hali ya Afghanistan. Imesema kuwa haitafunga ubalozi wake kwa sababu imepewa hakikisho la usalama na Taliban. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.